Kuna hili neno watu ambao wanachanganya kabisa kulisema, linaitwa squatting, aka squatting. Kwa Kiswahili kwa lugha ya Kiswahili limezoeleka kama katerero, lakini sio lugha ya Kiswahili. Hao ni watu wa Bukoba huko ndo wanalitumia hilo haya kwa haya. Kwa Kenya, kwa Uganda wanatumia neno kachapati. KATERERO, kachapati. Kwa hiyo ni hali fulani hivi ambayo wanaita orgasm kubwa kuliko zote. Yaani wanawake wakipiga bao hili ni ile bao ambalo mpaka maji yanatoka. Kwa Kiswahili, kwa Kiingereza wanaita squat. Not squit, squat. Ndo wanavyotamka ni squat jamani, sio squit. Haya, kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanajua jinsi ya kufanya na wanasema kuna baadhi ya wanaume wana uwezo huu wa kuweza kuwatoa. Na mara nyingi vitu viwili vinatumika. Cha kwanza kinatumika uume, nyingine vinatumika vidole, zingine zinatumika dildo. Zipo kabisa kwa ajili. Mama, shikamoo. Salama. Zinatumika dildo, vinatumika vitu vingi sana kwenye kuweza kumwandaa mwanamke mpaka kufikia kwenye hali ya kusquat. Okay, hiki ni kitu ambacho kila mwanamke anao uwezo. Lakini mpaka kufikia hapo inamaanisha kwanza yeye mwenyewe inabidi awe huru. Kingine anachotakiwa kukifanya ukiachana na uhuru tu. Yaani huru maana yake kuwa free na wewe. Mwanamke awe huru. Sasa kingine ni mwanamume uweze kujua ni jinsi gani ya kuweza kuzishika hizo sehemu na kujua ni zipo wapi. Hiyo ndio shida kubwa ambayo inakuja kutupata. Hiyo ndio shida kubwa ambayo inakuja kutupata. Sasa ukishajua jinsi gani ya kuweza kumwezesha mwanamke kwanza, cha kwanza kushika. Yaani ukiweza kushika iko umefanikiwa. Hiyo ni cha kwanza. Ukishaweza kushika umefanikiwa. Cha pili, ukishaachana na kuweza kushika, cha pili hawa tunazungumzia umeweza kushika sasa hapa sasa tunazungumzia kuhusiana na jinsi gani ya kukaresi, kuweka, yani zile techniques zote ambazo zinatumia ndio utaweza kumfanya fanyaje. Kwa maana yake anatakiwa yeye awe huru, wewe mwenyewe ujue sehemu gani ya kushika na inatumia muda gani. Kuna technique nyingi sana. Kuna jamaa fulani anaitwa nani, Provoski, sijui nishawahi kuona nani yake, alitoa muda mrefu sana. Yeye anatumia massage technique. Sasa ile kidogo it's a lot harder, yani sio rahisi kama tunavyofikiria, na inachukua muda mwingi sana mpaka kuweza kukamilika, kwa sababu inatumia kama mwezi mmoja hivi kushare. Sasa mwezi mmoja kutumia sio masihara. Yaani maana yake mwezi mmoja unatumia kumwandaa na kummasaji, wanaita tension spot. Kuna sehemu zinaitwa tension spot kwa sababu wanawake wengi wanakuwa na tension sana. Wanaume wengi wanakuwa excited, wanawake wengi wanakuwa na defense mechanism. Wanaume wengi tunapenda kuattack. Yaani tukimwona mwanamke tunatamani kumvamia. Mwanamke yeye alivyo, akimwona mwanamume anamzuia. Mwanamume tunamvamia, mwanamke anajizuia. Kwa hiyo yeye alitoa hiyo suluhisho ya kuweza kuzitoa hizo tension spot. Alionyesha kabisa na video yake na kuweza kufanya hiyo nani, kumfanyia mwanamke squat mpaka na squat vizuri kabisa yani. Kwa ile kidogo ni technique, na hizo ni technique nyingi sana kwa sababu katika njia zote hizi unatakiwa ujue wewe mwenyewe jinsi gani ya kuweza kucheza nazo, na very tricky. Kwa kama ni very tricky, nayo inatakiwa uwe makini sana ili uweze kufanikisha hilo lengo lako. Nitajaribu kama itawezekana, mwakani tukiwezekana 2021, 22, mwakani, mwaka kesho kutwa nitaweza kuweza kufanya research na kuweza kuandaa kitabu kingine kwa ajili ya haya mambo. Lakini nisipoweza basi haina shida, tutatafuta njia nyingine, tutaona jinsi gani. Lakini kama tutaweza kuelezea haina shida. Kuna mtu anasema anatumia neno vilele viwili kwamba Orgasm ya kwanza na ya pili. Orgasm ya kwanza na ya kawaida, ya pili ndo hii sasa ambayo ni very intense, ambayo ni si mchezo. Okay, have a nice guy. Have a nice day guys.